Napenda kutoa wasia mdogo. Unapotaka kulifanya jambo, kabla haujalifanya lile jambo, lifanyie uchunguzi na upelelezi. Usione kumetajwa mwenye kufanya jambo hili ana malipo makubwa, na sisi tunayataka hayo malipo. Nani ambao hayataki? Lakini leo maal asafi shadid, unaweza kuona mtu atumiwa message, Sheikh, nani mwenye kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la mara 250, basi amejengewa nyumba 150 peponi. Ulifanya uchunguzi? Kisha alafu anakuambia Sheikh, ukitawanya hii message kwa watu 10, angalia kheri zitakavyokuja. Kama wewe ni fukara una kitu, angalia mali itakavyomiminika. Leo kuna watu ndani ya simu zao kuna hizo message, mtu anatumaniwa namna hii. Au mwingine ashazoea kila Ijumaa apate Jumaatul Mubarak, Ijumaa yenye baraka. Asipoipata kwa swaibu wake anaanza kuuliza, shekhe, vipi leo umenisahau shekhe? Alafu watu walivyokuwa mahodari, ujumbe ule wanautengenezea mashairi mbalimbali. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haya ni masala watu ukiwaeleza hayafai. Anakwambia shekhe, nanyi mmezidi, kila kitu hakifai tu, kila kitu hakifai. Sio sisi tunaosema, sisi tunafuata muongozo wa Allah jalla fi ula na muongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa hebu angalia kwenye lile jambo ulilolizusha wewe ambalo Mtume hakulifanya wala maswahaba hawakulifanya, hauoni wewe ni kama unamwambia Mtume na maswahaba zake, nyinyi mlikuwa ni madhalim, nyinyi mlikuwa ni watu ambao kwamba ni mabakhili. Kumbe kuna kheri kubwa ambayo tukiifanya tupata thawabu. We Mtume ukutuambia, wala we Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali, mbona ukutuambia? Hauoni kama unafanya makosa haya? Ndio Mtume akasema maneno ambayo ni mazito kabisa, man kadhaba alayya mutaamida falyatabawwa maq'adahu minan nar, yoyote ambaye atanisingizia na kunizulia mimi Muhammad ya kwamba nimelifanya jambo hali ya kuwa sikulifanya, ya kwamba nimelisema jambo wakati mimi sikulisema, ajiandae mashukio na makazi yake ni motoni. Sasa hebu niambie, kuzua ni jambo la kheri kweli?